Na mtazamaji bwana, niko maeneo bado niko Rufiji na nimekutana hapa na moja ya watu ambao wanaendelea na shughuli zao za uvuvi wa samaki kwa sababu ndo shughuli pekee ambayo imebakia hapa kufanyika. Na mimi nataka nipate experience kidogo hapa kwa sababu nimekaribishwa niingie humu ndani tuweze kuzungumza. Kiongozi, hapa naingilia wapi hapa? Hapo eh. Hivi viatu ningevua au niingie navyo tu?
Wewe ingia tu.
Soge. Ngoja. Hivi vitu.
Kanyaga tu mguu, peleka tu huku.
Hapa hivi eh. Usalama wa kutosha humu. Kwema lakini. Mambo anasemaje?
Kwema, vipi hali? Ah, safi.
Bana hivi vitu bana vina na uzoefu hivi.
Hivi vitu vinaenda na uzoefu na sisi ndo tushafaa na maji. Hivyo sasa hivi ndo tunaenda kuchuma, hatuna lolote sasa hivi.
Haya maji yameingia lini haya?
Haya maji yameingia, yani kwa kirefu, yani imeingia mwezi unafika wa pili.
Mwezi wa pili.
Toka mwezi wa Ramadhani yapo mpaka sasa hivi.
Bado yapo. Madhara yako vipi sasa?
Madhara sasa hivi ndo kama hivyo, unaona midizi imo ishaungua na maji, ufuta, naona bwana mazao yote, mahindi. Hamna kazi, hamna kitu.
Hamna kazi, hamna kazi. Pengine labda kwanza tufahamiane kwanza kidogo kwa mtu ambaye hakufahamu pia.
Yeah.
Unaitwa mzee nani sasa?
Mimi naitwa Salum Bakari Lwambo.
Rambo.
Nakaa hapa Ikwiriri, mwenyeji wa Ikwiriri hapa.
Hizi mvua za namna hii zishie kutokea huko nyuma?
Mvua na maji haijawahi kutokea, ndo kwanza tunaiona.
Sasa unaiona.
Toka nizaliwe ndo kwanza naiona. Mafuriko yamefika hapa Ikwiriri, basi yani watu tunahangaika. Hakuna makazi hapa watu wa Ikwiriri, yani watu wamehama bondeni huko kukimbia maji, tunakuja Ikwiriri mafuriko vile vile ya maji.
Sasa pengine watu wanasema kwamba labda inawezekana kuna nguvu tofauti tofauti ambazo zimehusika labda kwenye haya mambo, labda kwamba una miaka mibaya na nini. Hilo nizungumziaje? Watu wanalizungumza sana.
Hii bwana, hii watu wanazungumza sana kwa kutokana hii miaka jinsi tunaoenda nayo, muone bwana, yani Mwenyezi Mungu anatuonesha ile kiburi yake, kwa sababu kwa kila sehemu unaona bwana, unaona mafuriko, utazama wewe labda si Mwenyezi Mungu huku sisi katuonea, lakini sehemu nyingine unasikia na wao wameshafaa.
Kweli nimesikia Dubai pia Kenya.
Ndio mote mo.
Hii ni nini hasa? Kwa sababu gani mambo yamekuwa ni hivi sana siku hizi?
Basi haya mambo inabidi tumuheshimu sana Mwenyezi Mungu kwa maneno tuswali. Tunafanya watu wanatembea uchi na nini kila kitu. Nguo wanavalia humu mwisho tu humu, kitofu nje, zinaa nje nje. Basi ndio hii kubri ya Mwenyezi Mungu anatuonesha hapa hapa, bado tupo duniani tunaangalia kubri.
Sasa pengine labda kwa mtu ambaye ataka afahamu pia hapa Ikwiriri sasa, watu ambao wamepata labda majanga haya kwa nyumba zao labda kusombwa na maji na nini, wanaishije? Ili kuwaje siku apati maji yanafika? Yaani hebu tuelezee namna ilivyokuja ilivyotokea.
Haya maji bwana yaliyoelekea, mvua ulikopo mwingi sana, yakaanza mafuriko mara hapa mara hapa mara hapa, mvua unanyesha kutwa mzima, kuanzia usiku mpaka mchana wake mpaka usiku wake, karibu siku tatu mvua inaonyesha tu.
Kutwa nzima, siku tatu unaendelea tu hapo.
Unaendelea tu mvua.
Kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha labda na vitu vingine kama
Kwa kupoteza maisha, kuna hapa daraja kwa Mtanga, kuna watu walikuwa wanatoka Mupi huko wanakuja Ikwiriri.
sasa.
Sasa kuna huyo jamaa amepoteza mwelekeo pale, kuna mwela mkubwa pale kwenye daraja kwa Mtanga. Unaona bwana?
Umeliona daraja lile?
Hao watu kwenye mtumbwi walipakia watu saba.
7.
Saba. Unaona walipakia watu saba, kufika pale yule bwana hakujua pale kusema pale kuna mwela mkali sana unavuta pale kwenye daraja.
Sasa.
Yule katika kustuka tu ule mtumbwi katika kupeleka pale wapi ndo anapelekwa pale kwenye daraja. Basi pale wakapinduka, unaona bwana, watu wanne wakafa hapo hapo, watu watatu wakapona.
Watu wakatatu wakapona. Waokozi ilikuwaje watu waliweza kusaidia na kufanya vitu kama hivi?
Waokozi pale waliokuja, miili ya marehemu waliona miwili tu, miwili hawajaiona mpaka sasa hivi.
Mpaka leo. Watu wenyewe wanazungumzaje hilo tukio?
Hilo tukio. Hilo tukio tena ndo watu tena ndo hivyo, amri ya Mungu imetokea. Basi mpaka sasa hivi watu wamechukulia, basi ndo mahafali ya maji.
Una lipi la kuzungumza sasa kutokana na hichi ambacho kimetokea? Kipi kifanyike hasa ili majanga kama haya yasiwepo? Inawezekana hapo labda kujenga kwenye sehemu zenye maji na nini, kipi kifanyike hasa kwenye kuepusha mambo kama haya pia?
Kuepusha mambo kama haya.
Tunaweza tukakuta tukawa tunarudi rudi.
Kama naona kwa yule jamaa.
Tuelekee pale kwa yule jamaa mmoja.
Basi.
Aha.
Basi bwana, kwa kifupi kwa hapa sisi kwa Ikwiriri Umeona janga hili halijawahi kutokea hata siku moja.
Halijawahi kutokea.
Halijatokea hata mwaka mmoja, mimi toka nizaliwe. Halijawahi kutokea, lakini mwaka huu ndio limetokea janga kama hilo. Sasa ndio hivyo. Unaona bwana, kama wale walikopo bondeni zaidi watabidi wakae sehemu za juu.
Sasa.
Unaona bwana, walikopo na juu mpaka sasa hivi mahafali wengine bado hawajapata.
Sasa. Mitumbwi ili mlikopo nayo tangia mwanzo au mmeitengeneza tu?
Mitumbwi hii tumetengeneza kwa shughuli ya maji. Yaani akishaingia maji basi hii ndio inakuwa ndio boti yetu.
Sasa samaki wanapatikana?
Samaki bwana kupatikana walikuwa wanapatikana mwanzo, ila sasa hivi samaki wagumu.
Wagumu. Umekuwaje? Watu wanawavua sana, amekuwaje?
Hamna kuwavua sana. Samaki tu wamegoma tu wenyewe.
Wamegoma wenyewe.
Wamegoma tu.
Unafanyaje ili kuwapata?
Kuwapata ndio hivyo hivyo, changamoto kama hivyo, unaona watu mwana tanda tanda ni nani kila kitu mradi kutafuta maisha watu kupata ugali.
Sasa mzee wangu, kuna story ambazo nilikuwa napewa naambiwaje?
Baba.
Huu pia kulikuwepo na viumbe wakali kama mamba. Hizo story ziko vipi sasa zenyewe?
Hizo stori bwana, mamba wapo humu baharini, ni kawaida zao kuwemo. Kwa sasa hivi walivyokuwa wameonekana, bado hatujasikia ripoti aina yote kama wamemchukua mtu.
Amchukua mtu.
Hilo neno wapo na wanaendelea vile vile kwa shughuli zao kuendeleza maisha yao na wao, lakini halijatokea kwa swala hilo.
Haijatokea.
Zaidi ya maji haya hapa sijasikia kuonekana wapo.
Ila kuonekana ameonekana. Lakini watu bado mnaingia kwenye maji kama hivi.
Sasa kuingia kwenye maji ile ilikuwa ni lazima, na vile vile kutafuta riziki lako, kwa kuwa uko kwenye maji utaenda kutumia wapi zaidi ya humo? Kwa maana kama ni kusoma shule, ukikosekana kuwa na matembezi ya kwenda Mbeya, Iringa, hivyo vitu utakuwa huwezi kuvipata. Utaogopa gari, utaenda na maisha gani sasa? Utapanda ndege ufi.
Lazima.
Sasa utafanyaje sasa?
Inabidi lazima tuingie.
Sasa unataka kwenda Mbeya, utaenda usafiri gani? Kwa miguu tu ukatembea tu mpaka unafika kule, ukigongwa na gari. Haya sasa ukitembea miguuni tu hivi hivyo kutembea, hujagongwa. Sasa zile vitu vya Mwenyezi Mungu hutaweza wewe kuvizuia.
Uwezi.
Unaona bwana, na haya maji uliyosema wewe, haya maji ni kweli mpaka sasa hivi kwa kuonekana toka alivyoanziwa kwa kuzaliwa anavyosema wewe bwana ni sawa. Na matukio haya hapa yalivyokuwepo ni mara nyingi sana, wengi wanasema kwa sababu yamefunguliwa, zile mvua zimekuwa nyingi.
Mvua zimekuwa ni nyingi mwaka huu.
Sasa kama ni nyingi kule sehemu ilipokuwepo katika hifadhi zao zile, wakaamua wafanye na wao wazipumue, lakini masika ni yale yale.
Sasa ni yale yale.
Hamna mabadiliko. Lile neno tu kwa binadamu, kwa kuwa likitokea lile akafanya fulani, au sio bwana? Kumbe sio yeye, yale mambo ni vile vile. Je, angezuia, angepeleka sehemu nyingine, huko angekuja ovyo bila kutoa taarifa, ingekuwa ni vitu vingine tofauti.
Sasa hapa Ikwiriri wewe una familia yako?
Mimi familia yangu ninayo.
Una familia ya watoto wangapi na watoto wanne?
Mimi na watoto wanne.
Unaishi nao vipi hasa kwenye kipindi hiki, kwa sababu naambiwa mali, mashamba, mifugo na nini vingi vimesombwa na maji mpaka nyumba. Si hichi kipindi mnaishije hapa?
Mimi kuishi kwangu mimi ninavyoishi na watoto zangu toka hapo tarehe za kwanza nyuma, ninaishi hivi hivi.
Sogea tu.
Naona ikitokea maji nachokichuma ndo tunakula. Yakitokea maji mengine mazito kama haya, basi tutasubiri na kufanya kazi vile vile. Watoto wanafanyaje? Wanakula. Sasa tukisema njaa na maji yamekuja, tusiende tena kazini, tutakula wapi? Ila tutalea vipi watoto hao?
Lazima mpambane hivi.
Ndio maana tunapambana tu kama mamba, boko, ndio kama vinavyotuona hivi. Hii ndio safari, ikumbuke. Sasa tukisema tukae tutakula nini?
Kwa siku mnapata kama kiasi gani hasa kwenye kuvua kama hivi?
Kwa mapato ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukajua, kwa sababu siku zingine zinakuwa zinakuzidia, siku zingine zinakukosti. Lakini ukishapata shilingi 200 unahakikisha hii itanisaidia kwa watoto wangu, basi ndio jinsi ilivyo.
Vijana ambao wanapata pesa wanaenda kutumia kwa wanawake, unaambia nini?
Wao vijana ndio kutumia kwa wanawake, si matumizi ya kwao. Sasa utafanyaje sasa? Kwa sababu kashapata hela, matumizi ya mwisho nini? Sasa kama utakuwa umetolewa kiume utafanya nini?
Hivi kutumia pesa kwa mwanamke ni sawa? Kwa kama umeitesekea kama hivi kwenye maji na nini ume na nini?
Ondoke, hebu stua kidogo, stua mtu. Naambia stua. Ile kutesekea hivyo vitu vipo.
Vipo.
Lakini sasa kuna mwanamume alikuwa amekukaribisha wewe, huyu jamaa alikuwa chini na yeye anataka matumizi yake. Wewe utafanyaje? Hivyo unafanyaje? Wewe unafanya kazi, unafanya kazi gani? Sio?
Uandishi, utangazaji.
Kama ni waandishi ukipata shilingi 200 unafanyaje?
Hapo. Sasa si kuna kula.
Alafu
Kula, kuvaa.
basi ndio mwisho tu.
Vitu ni vingi.
Sio vingi hili. Tunataka hili. Sasa hili mbona likataa?
Hilo lazima ulifanyie kazi.
Sasa ndio hivyo sasa. Sasa kama mtu anatafuta hivyo basi kumjue kuna upeo wake fulani, huku nishaweka kula, huku nishaweka hivi, kilichobaki ngoja na mimi nijirushe.
Watu wanasemaje? Eti vijana siku hizi wamezidi. Kwani wazee wa zamani ilikuwaga vipi sasa?
Wazee wa zamani na kuzidi kwa sasa hivi, maana sasa hivi utukutu wenyewe umezidi, watoto wadogo wengi sana wanafanya utukutu. Zamani ilikuwa kwanza kumwanza mtu mpenzi uwe na kazi kubwa. Lakini kwa sasa hivi Kia na uzaliwa tayari ile neno kashalijua.
Na kazi.
Kama unavyoona hela tu mtoto mdogo hiki tu. Kinakwambia mimi siendi shule, nataka shilingi 200. Haya wewe bwana 200 unajua kazi yake. Lakini shule haendi huyo bwana, anaenda shule. Sasa sisi zamani tulikuwa tunaenda shuleni. Tulikuwa tunapewa yangu na nini 200.
Mbona siku hizi wanaenda lakini watoto wanaenda
Nani? Kuna baadhi na baadhi lakini hawataki.
hawataki.
Ndio hilo.
Mzee wangu, hivi mmomonyoko wa maadili ili tatizo ni nini hasa tatizo?
Mmomonyoko wa maji.
Kwa vijana.
Mmomonyoko wa maji kuwa maji yani kuwa mengi tu, mvua ndo mmomonyoko wa maji hayo.
Kwa mfano kama hii labda wanasema bwana siku hizi vijana tabia zinakuwa hazielewi. Kwamba wengine bwana si hivi na na hivi, vijana tabia zimekuwa ni mbaya siku hizi. Chanzo hasa ni nini hasa kwa vijana siku hizi?
Chanzo kutokana na wakati jinsi tunaoenda nao, sio kipindi walioishi wazazi wetu zamani au wazee wetu zamani. Sasa hivi tunaenda tena kwa wakati. Kwa kila mtu anafanya lake anolijua, basi ndo kazi hii iliyobakia.
Ukipewa nafasi washauri vijana ambao mara nyingi sana amekuwa akimalizia, nimezungumza na mzee wangu kwa amejaribu kunipa naye ya kwake. Vijana ambao wanatumia kwenye starehe sana pesa zao, wewe una lipi la kuambia?
Yani kama wanatumia starehe vijana katika starehe yao, yani bila kuangalia mwelekeo, unajua wanakosea tu.
Hivi ni kiasi gani ambacho mwanamke unaweza kumuonga ukiwa labda unasema bana mwanamke nimemuelewa huyo? Kiasi kikubwa ambacho mwanamke ukimpa akasema hii sio matumizi mabaya hii, ni kiasi gani kwa mwanaume ukitoa unasema bana hii sio matumizi mabaya?
Kiasi sasa hivi kutokana kwa sasa hivi kwa kumuonga mwanamke kusema sio matumizi mabaya, kuanzia shilingi 5,000, 10,000 jambo la kawaida tu.
Hiyo ni sawa. Ila ukizidisha hapo sio sawa.
Hiyo ukizidisha hapo sio sawa. Ukiingia mwanamke 200,000, 300,000, milioni inakuwa hapo ushapoteza. Lakini ukianza ya shilingi 5,000, 10,000 jambo la kawaida tu.
Sasa mimi bana niko Rufiji hapa na wavuvi. Kuna stori nyingi sana ambazo mimi waga nazisikia hasa kwenye maji. Watu wanazungumza bwana kwenye maji bwana kuna stori nyingi sana hasa nguvu za giza kwenye kuvua, kwenye si unasemaga kuna uchawi unatumikaga usiku ili kupata samaki na nini. Wewe unavua hapa. Kwanza tuanze na jina lako kwanza, unaitwa nani?
Jina langu si nilikutajia mwanzo.
Turudie tena kwa mtu ambaye hajalifahamu.
Jina langu mimi Salum Bakari Lwambo.
Sawa.
Salum Bakari Lwambo.
Sal. Tuanzie kwanza hapa. Ni kweli kwenye
Kuna mavuvi wanaotumia uchawi na sisi ndio wavuvi wenyewe. Hivyo mpaka sasa hivi unatuona tuna nyando na nini kila kitu, hatuna uchawi aina yoyote. Aha, vipi? Mimi hapa nachukua rekodi hapa, mtulie hapo. Sasa vipi hali? Marhaba salama? Ndio taifa kwenye taifa habari inatoka humo. Msikia?
Sana
Sisi hatutumii uchawi, tunatumia kumwamini Mwenyezi Mungu.
sawa sawa.
Lakini anaosema kutumia uchawi sijui samaki umloge aingie kwenye nyavu hakuna. Labda wa zamani, lakini sio sisi vijana.
Hivi hizo story kwa nini zipo?
Historia
Hizo story zipo kwa nini wanasema kwamba kwenye maji bwana mambo yanakuwa ni mengi sana, mnaweza kaingia ukaweka mtu nyavu zako bana hivi na hivi lakini usipate chochote.
hiyo kutokana na samaki tu, lakini kama samaki wanakufa, samaki wanaingia tu kwenye nyavu.
Kweli? Ni tukio gani ambalo ushakutana nalo kwenye maji labda kwenye kuvua likakushangaza kidogo ukasema hapa inawezekana kuna
Tukio kwa kusema kwa kweli mimi sijaliona. Katika maji sijaona kusema hapa sijui kuna tukio labda hapa limetokea mimi nisipate samaki au vipi, mimi sijawahi kuona.
sehemu nyingine yote ile ambayo ulikuwa unatamani ulikuwa unavua labda samaki ikatokea janga lolote lile?
Janga linaweza likatokea katokea upepo, kwa sababu tupo baharini, ukaona tu upepo, naona mana mwingi, naona kama mabwawa makubwa yale inakuwa wimbi kali, inakuja unatakiwa mtumbwi nao kama utuwe kwa nao.
Yanakuja.
Kwa sababu mtumbwi hata kama kuna wimbi, hata kama pale katika ule mti huu unapita tu.
Wewe, yani kabisa ule mti una nini?
Mti ule pale ule wimbi liongee huu unapita tu.
Hebu tugeuze hivi, tugeuze mzangu, tugeuze hivi.
Umeona? Kwa sababu mtumbwi wa kweli huu ndio uliokuwa mwaka huu watu maji. Huu uliokaa. Wewe si umekaa bila matatizo na huyo kasimama.
Kweli.
Hiki ndio chombo kinachoaminika.
Naaminika sana, chenye uimara.
Kaende kenyewe imara. Wewe si umetulia tu hapo.
Tumetulia.
Sasa huu ndio uliofanya maokozi mwaka huu.
Kwa hivi inawezekana vipi hasa kwa mfano wimbi limekuja labda liko usawa wa mti kama hivi afu na lika survive tu vizuri kwamba lisipatikane madhara yote. Kwa inawezekana vipi kwa sababu
Hapo kuna uwezekano jinsi ya kuweka ule mtumbu wako. Wimbi kama mtumbu umeweka ubavu, wimbi litapakia kwenye mtumbu.
Haya, maji yanaingia kwenye nani?
Yanaingia. Lakini kama utakuwa unalichonga lile wimbi, kwa maana wewe unaondoka.
Ondoka nalo.
Lakini uwe mtaalamu ili wimbi linaenda vipi?
Hapo sasa inabidi uwe mtaalamu sasa.
Kwa sababu kama utakuwa umeweka ubavu ile wimbi zinakija likipiga linaingia ndani. Kwa maana unataka ulichonge.
Tusikie mpaka simu. Mzee wangu, hebu tusogee pia huku bwana.
Baba. Bwana.
Tuende kwa mshikaji wangu kule, kama tutakuwa tutasogea kule ili atupate vizuri.
Haya, haina tatizo.
Hapa nikisimama kuna fresh au nikisimama itakuwa ni nani?
Usiwe na kitete.
Ah, kitete.
Cha labda si kupepesuka pepesuka wala nini.
Ah, ili niweke miguu hivi eh.
Weka miguu hivyo, unaweza kusimama bila wasiwasi.
Hapa hapa vizuri eh. Mzee wangu. Bwana, nilikuwa nazungumza story kuhusu namna gani hapa majanga ambayo unakutana nao labda kwenye maji.
Ndio.
Waga ushikutana na story gani ambayo kidogo ilikuwa ni
Mimi stori za kwenye maji kutoka nianzie uvuvi wangu bwana. Nilikuwa nimevua uba humu baharini kwa uvuvi unaitwa kimea. Niwahi kumpoteza rafiki yangu mmoja kwa kimea kwa kuwa amechukuliwa na boko, tumepigwa na boko akafariki papo hapo.
Kwa leo inakuwaje?
Ehe, kwa uvuvi huu ndo shughuli yangu mimi, kama maafa alionipata ni hayo. Na mapili kudondoka ndani ya mtumbwi baharini, kawa nikaogelea na nikarudi nyumbani.
Mtoke hapa.
Ilikuwaje hiyo?
Baada ya mtumbwi kuogelea kwangu, ule mtumbwi ulikuwa umepinduka.
Ushanielewa?
Ulivyopinduka nikasema hakuna sehemu zingine, lazima nirudi kule gongoni nilikotoka, nikafanye uhai mwingine mpya. Ndio vitu hivyo mimi ndio kumbana navyo. Hivyo mimi nikumbana navyo kweli. Na mpaka sasa hivi naendelea na kazi hii, sitoiacha kwa kuonekana kwamba sina kazi zingine za kuzifanya.
Hivi kuna watu ambao wanasema kwamba kuna viboko ama mamba ambao wanaga wanatuma labda kwa njia nyingine, unakuta labda ni binadamu wamefanya mchezo labda ama wanatumia nyama kuweza kuleta hizo hayo madhara au hizo nani.
Hivyo vitu vipo.
Vipo.
Hivyo vitu vipo kwa sababu kwamba wale watu waliotengeneza hivyo kwa mipangilio yao nao kwa manufaa yao, kuwatengenezea wazao wapate kwa na matatizo kama hayo. Maana kitu mwingine anatengeneza boko, mamba, kadhalika na nyoka, vitu vingine tu kutaka wazao wafanyaje? Wawaue bila misingi aina yoyote, lakini kwao faida, kwa wao wanaona ni faida kubwa sana. Hivyo vitu kweli vipo.
Waga unafanya nini ili uweze kupambana navyo hivyo vitu unapotaka labda unaingia kwenye maji na nini? Unataka ufanye vitu gani hasa ili mambo kama hayo usiku yasiweze kukusumbua?
Hutoweza kufanya hivyo kwa sababu hivyo vitu hutoweza kuvijua. Unajua lini pa siku ya kufa?
Kitendawili hicho.
Naona sasa ndo maana yake pale wewe unaweza kwenda baharini tu kama hivi sasa hivi sisi tunaondoka, tunajua tutakufa.
Hakuna.
Sisi tunajua tunaenda kazini kwenda kutafuta hela ya kuja kusaidia watoto. Ndio jinsi ilivyokuwa hivyo.
Kwa kawaida binadamu kwenye maji, ukiingia kwenye maji ukizamia, unataka ukae muda gani hasa ili uweze kusurvive? Kwa mfano kama wewe.
Ika na pumzi yako unayoitaka uliokuwa nayo. Mwingine anachukua sekunde kadhaa, nani kama sekunde 2 3. Mwingine anaweza kachukua kama saa moja hivi na dakika nayo, yani pumzi ya kwako mwenyewe kwa nayo ile. Unaweza kuitumia.
Asia.
Unaweza kutumia hapa kwenda kuibuka kule. Pumzi ya mtu mwingine anaweza kuzama hapa kaibuka pale kule kwa mjomba, pumzi yake mfanyaje? Imekwisha.
Sasa.
Ndio maana yake hivyo.
Bana, tuelekee tuka nani kule nchi kavu bwana. Nadhani tumepata stori za kutosha. Kia Mungu. Ama na uzoefu haya ndugu yangu. Hivi kwa mfano mimi nataka ili ni hivyo kwenye kuogelea. Nataka nifanye nini sasa?
Kuogelea. Kuogelea unataka usukume miguu na mikono ndio unakuwepo juu. Kama utakapo nanga basi utazama, unaondoka chini, unakufa. Yaani unatakiwa uwe mzoefu, yani kwa kuogelea, kutumia mikono yako na miguu yako kusukuma.
Lakini kwa
Yaani kama pelapela, yani mfano kama boti. Boti yesi inasukuma hivi. Na mikono yako nasukuma hivi. Umeona na miguu yako inafanya kazi kusukuma, ndio unaogelea. Sasa kama wewe nzito haujui kusukuma mikono wala miguu, basi
Inakwenda kwa elimu mwalimu hiyo.
sasa mimi na uwezo wa kuogelea hapa mpaka kule kwenye mwembe bila kupumzika.
Mpaka kule.
Mpaka kule unaoona mimi naogelea nafika, na kama naweza kurudi narudi hapa.
Inabidi mimi siku moja uje nifundishe bwana siku moja.
Nije kufundisha?
Inabidi nitafute nitenge siku.
Basi haina tabu, karibu maji si ndio haya, maji yenyewe si ndio haya hapa. Una ufundisho wa kuogelea.
Una nani tu vizuri.
Na jina wewe bwana umekataa kulichukua jina langu.
Unakata juu tu.
Ngoja nije tumalize kwenye jina.
Viti vya hapa hivi.
Unaondoka?
Hata nimwambie bwana.
Sawa.
Haya, poa poa.
Mzee wangu, bwana mimi kusema kweli nishukuru sana kwa wakati wenu. Mmenifundisha mengi. Unajua kuna vitu vingi kwa sivijui lakini nimevijua leo.
Basi ndio hilo.
La mwisho kwa watu wako ambao labda unatamani labda waambie Watanzania huku bana nyie mnaishije huku sasa, mnatamani labda kipi kifanyike huku?
Wapi huku? Huku hakuna kitu cha kufanyika. Naombea maji yarudi tukapande mahindi basi tuangalie maisha.
Maisha mengine yaendelee. Asante bana.
Basi ndio hivyo.
Haya sawa. Ngoja mimi
Kama hivi maji yanatoka tunashukuru watu tukapande mahindi watoto wapate kula ugali.
mtazamaji
Huo msaada wenyewe wengine hatujapata mpaka sasa hivi.
mpaka kwa hiyo kuna masuala faya.
Umekuja msaada wengine hatujapata mpaka sasa hivi. Majina tumeandikisha lakini hakuna.
Hivyo tu.
Bana, ngoja tutalifuatilia hili kidogo.
Basi hilo lifuatilie kweli.
Pambana na maisha.
Mimi sijaitwa hata msaada wenyewe sijapata.
Kweli. Kwa tutalifuatilia. Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na wazee wangu hapa bwana. Tumezungumza mambo mengi sana. Wamezungumza ya kwao, wamenibadilisha uzoefu tofauti tofauti, namna gani ambavyo wanadili na mambo kwenye maji kama hivi, kuna namna gani ukajiokoa pia, wamenielekeza namna gani uzokaa ukaingia kwenye maji pia, hata kama hujui kuogelea ukatumia mikono na miguu afu ka survive pia. Na amenipa pia baadhi ya mikasa kadhaa ambayo ishawahi kutokea kwenye maji humo na nini. Mzee wangu ameshare hapa story yake, na mzee wangu pia kwa pengine ameshare naye story yake ametuambia. Kwa hiyo ni story fulani hivi ambazo zimekuwa zikizungumza sana bwana kwenye maji bwana, samaki ukitaka kumpata bwana, uchawi sana ufanyike sana. Ila mzee wangu ananiambia bwana hapa bwana haya mambo bwana anasemwa tu.
Anasema.
Ila mzee wangu kwa yeye pembeni anabeba na hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kama uchague upande wa kulia wa kushoto, zinavyokuwaga siku zote. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoamini bwana. Ila ngombe kupiga Galaxy 96 Victor Madaha, nyuma ya kamera hapo ndugu yangu kabisa hapa Mu Creator. Hii ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe na kulike na comment. I'm out.